Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimesema kimesitushwa na video zinazosambaa mitandaoni zikionyesha jaribio la utekaji dhidi ya Deogratias Tarimo, mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoani Pwani, ambapo kimetoa wito kwa polisi kuharakisha uchunguzi wa tukio hilo na kuhakikisha wahalifu wanatiwa mbaroni na matokeo ya uchunguzi huo yatangazwe kwa umma ili kurejesha imani ya usalama. Mkurugenzi mtendaji wa LHRC Dr. Anna Henga amesema tukio hilo liliripotiwa kutokea nje ya hoteli ya Rovenpeak Resort Kiluvya Madukani, wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam siku ya Jumatatu Novemba 11, 2024. LHRC inasikitishwa na kuongezeka kwa matukio ya utekaji nchini yanayokiuka haki za binadamu, utu wa mtu na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Mara nyingi matukio yamekuwa yakijitokeza na kukosa ufuatiliaji wa kina kutoka kwa mamlaka, hususan jeshi la polisi, ambapo taarifa hii inaendelea kusema ya kwamba hali hii ni hatari na inakinzana na misingi ya usalama ya haki na utawala wa sheria. Kwa mujibu wa ibara ya 15 ya katiba, ni marufuku kwa mtu kukamatwa ama kunyang'anywa uhuru wake kinyume cha sheria. Aidha, ibara ya 14 inasisitiza haki ya kila mtu ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha kutokana na jamii. Katika video hiyo, ndugu Tarimo amesikika akiomba msaada na kusema, nisaidieni, ninaenda kuuawa, lakini hakupata msaada wa haraka kutoka kwa jamii, jambo ambalo linaibua maswali kuhusu utayari wa jamii kutekeleza wajibu wa kikatiba wa kulinda maisha ya wengine. Kutokana na tukio hilo, LHRC inatoa wito wa kuchukua hatua madhubuti kwa mujibu wa sheria ili kukomesha matukio haya kama ifuatavyo. Na LHRC inapendekeza kama ifuatavyo: Jeshi la polisi kwanza liharakishe uchunguzi wa tukio hili na kuhakikisha wahalifu wanatiwa mbaroni, matokeo ya uchunguzi wao yatangazwe kwa umma ili kurejesha imani ya usalama. Lakini pili, serikali isione tukio hili kama tukio la pekee, bali kama ishara ya mwendelezo wa matukio ya utekaji, na hatua za haraka zichukuliwe, ikiwemo kuhakikisha wahalifu wote wanaohusika na matukio kama haya wanakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Kwa upande wa jamii, iwe macho na itimize wajibu wa kulinda uhai wa kila mtu kwa mujibu wa ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nne, uchunguzi wa kitaifa. Serikali ianzishe taasisi ya upelelezi ya kitaifa kama inavyopendekezwa na Tume ya Haki Jinai, na taasisi hii itakuwa na jukumu la kuchunguza matukio ya utekaji au kupotea kwa watu kwa kina ili kulinda uhuru, usalama na maisha ya watu wote nchini. Na hitimisho, LHRC inasema inaendelea kufuatilia tukio hili kwa karibu na kutoa wito kwa mamlaka husika kuhakikisha haki inatendeka, na vile vile wanahimiza jamii kushirikiana katika kulinda haki za binadamu na kuimarisha utawala wa sheria za nchi. Mimi ni Bakari Chijumba.
Enda kuuawa!
Nani?
Enda kuuawa! Ai! Enda kuuawa! Saidiani, enda kuuawa! Siwajui.
Soma msasi hapo tutakuua.
Hamna! Saidiani!
Tusaidie nani?
Saidiani!
Sisi maskari wewe vipi?
Lakini gogoni! Naomba saidiani na gogoni! Sio chapo.
Twende gogoni. Twende gogoni.
Eh! Saidiani!
Tutakupata.